Matunda ya mti huu utakufa. Alivyokula kifo, mauti ikawa sasa na uhalali wa kumtawala. Mwanzoni mauti ilikuwa haina uhalali wa kuingia katika maisha ya mwanadamu. Mauti, magonjwa yalikuwa hayana uhalali wa kumkaribia mwanadamu, lakini alivyoshindwa kutii maelekezo ya Mungu, ndio maana mauti mpaka sasa hivi imeishi miaka zaidi ya 6,000. Haleluya! Mauti imeishi zaidi ya miaka 6,000 ikimtafuta mwanadamu, ikiwa vitu vilivyoko juu ya uso wa dunia, baada ya kuwa ameiarika mwanadamu kwa kutokutii maelekezo ya Mungu. Kwa kutokufa kulikuwa ndani ya kutii maelekezo ya Mungu. Ndio maana katika Yesu Kristo, baada ya kuwa tumetii na kufuata maelekezo yake, tunapata uzima wa milele, kwa sababu utiifu dhidi ya neno la Mungu ndio ulikuwa uzima ambao angepaswa kuwa nao Adamu. Kama angekuwa na utii, angeishi milele yote. Ila alipoondokana na maelekezo ya Mungu, akawa ameikaribisha mauti, ikawa na uhalali wa kumtawala tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Tunapaswa kumtumikia Mungu, tusitumikie mali, tusitumikie fedha. Nikwambie kitu, muda ambao Mungu amekukirimia wa kuwa hai katikati ya hii dunia ambayo magonjwa yanawameza wengi kila kukicha, kila siku misiba inatokea. Umeona wewe mwenyewe, ni wengi sana wamekufa, ukiwa unaangalia wengine mmezaliwa nao kabisa, wengine ni wa umri kama wako. Sio kwamba wameuawa kwa uzee, hapana, ni kutokana na kwamba mauti iko kazini. Unapokuwa umekirimiwa uhai na maisha, Mungu ana malengo na uhai wako. Mungu ana malengo na maisha yako. Mungu hajakupa maisha ili kwamba uje unyenyekeane, hajakupa maisha ili kwamba uje ukimbizane na hela, hajakupa maisha ili kwamba utumie hayo maisha kukimbizana na hela na uasherati na ulevi na uvutaji bangi. Hapana, Mungu amekupa kusudi la kutimiza kabla ya kupeleka kwenye ulimwengu wa walio hai. Wote tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huu upendo wa pesa bana umeingia hadi makanisani. Huu upendo wa fedha umeingia hadi makanisani, umeanza kutengeneza na matabaka. Utaanza kuheshimiwa na mchungaji kulingana na kipato chako na kazi ulionayo, ndio itakusababisha kustahi kwa namna gani, kutokana na kwamba upendo wa fedha umeingia hadi kanisani. Matabaka ya namna hiyo hayajaanzishwa na Mungu, ni mipango ya kuzimu, ili kwamba watu wote mioyo yao iuelekee fedha, ili kwamba kutokana na mitego aliyoiweka kwenye utafutaji wao wa fedha, hawanase wengi waendelee kupoteza imani yao, wajikute katika maumivu yaliyo mengi, kama Timotheo wa kwanza sura ya 6 ilivyotuasa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeambiwa shina la mabaya ya kila namna linatokana na kupenda fedha. Tunaona watu wanauana ni kwa sababu anapenda fedha, anataka wafanye wazazi wake kuwa kizimba kwa ajili ya maendeleo yake, kuwa kizimba kwa ajili ya duka lake liendelee kustawi. Wanatumia watoto wao kuita wateja kwenye maduka yao. Ni upendo wa fedha ndio umeleta mabaya namna hiyo. Ndugu wanageukiana, mtoto anataka muue baba na baba anataka mchinje mtoto ili kwamba apate fedha afurahie maisha ya dunia hii. Oh, haleluya, haleluya! Sio mipango ya Mungu kutumikia fedha. Fedha zinapaswa zitutumikie sisi, sio sisi tutumikie fedha. Hapana, hapana, hapana kumwaga kafara ya damu ili upate utajiri. Hapana, hajasema hivyo. Haleluya! Si Mungu aliyesema hivyo Bwana, si Mungu aliyesema hivyo kwamba wiki nzima uwe bize na biashara zako, alafu umtafute Jumapili na penyewe kwa kumpangia masaa kwamba mhubiri akizidisha hata dakika moja atanijua mimi ni nani, nitaenda kumhudumia mume wangu. I say, hiyo sio mipango ya Mungu. Shetani anazidi kutujaza ujinga ili kwamba aendelee kutuangamiza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kanisa limelala, halina kiu ya maombi. Wana katika vichwa vyao wanawaza ni namna gani biashara yao ikue, watawale tu kwenye uchumi, lakini hawafikiri namna gani waweze kukaa vizuri na Mungu ili mambo mengine yote Yawafate ili kwamba mambo yote mengine wazidishiwe. Wanawaza ni namna gani taanzisha biashara mpya ili kwamba niweze kuteka soko la mahali hapa. Mawazo yao, mioyo yao iko mbali na Mungu, lakini midomo yao inaitikia amina za shangwe, inaitikia amina za ushindi, lakini ukiwafuatilia kiundani hawana habari na huyo Mungu ambaye wanasema akisifiwe asifiwe, wanaitikia amina za ushindi. Wamefarakana naye katika mioyo yao, lakini midomo yao inamkiri Mungu na kumwamini kabisa, lakini mioyo yao imefarakana na Mungu, iko pamoja na mali. Wanawaza namna gani aache ghorofa kama fulani, namna gani ajenge nyumba nzuri. Itamfaidia nini mwanadamu kupata ulimwengu na hazina zake zote na kupata hasara ya nafsi yake? Maandiko yanasema haitamfaidia kitu. Maisha ya duniani ni mafupi sana, ni ya kitambo kifupi. Kuna umilele baada ya maisha haya ya mwilini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hatupaswi kuwa watumishi wa mali. Sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai, na wala tusiweke mipaka kwamba tunapaswa tumwabudu Jumapili tu. Hiyo ibada ni ya kishetani tu. Hiyo utaratibu wa kuabudu Jumapili, siku zingine zote unaabudu kazi, unaabudu biashara, unaabudu mali, unaabudu mashamba. Hiyo ni mipango ya kuzimu. Ndio maana hata mashamba mnayoyalima yamelaaniwa. Hata mlimapo hamvuni chochote, hata mkivuna wadudu wanasubiria mazao yenu, yanaharibu kila kitu, kwa sababu mmemwacha Mungu. Haleluya! Mnatumikia mazao, mnatumikia matumbo, mnatumikia mali, fedha. Mungu mmemweka pembeni, mnafikiria akili zenu zinaweza zikawatajirisha. Mungu ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Ukimwacha Mungu, ukiwa unaendelea katika imani hii, hauwezi kuwa tajiri. Sema amina hata kama umechomwa. Sema amina, sema amina. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Luka, Luka sura ya 16 mstari wa 13, 16, 13. Luka 16:13. Achana nayo Luka, achana nayo Luka. Twende Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 34. Mathayo, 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 Mathayo. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Haleluya. Basi kama hujapona niachieni. Ngoja tulimalize hii kazi Mungu kaniamini bila mimi. Acheni tu, acheni naendelea. Okay, naendelea. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni walisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani Haba. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.